Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Yeah, it's your boy hapa Stefano Tem. Hopeful kwamba uko poa na unaendelea kuenjoy life, au sio? Na kama kawa kama dawa, issue yangu mimi hapa ni kuwasogezea nyie zote ambazo zina trend mitandao na kila sehemu. Ni follow kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Mimi hapa natumia jina moja tu, yani Stefano Temvevo. Ukinifollow kule utakuwa umetisha zaidi, au sio? Na back in the business, issue ambayo inazidi kutrend na kupop up kila kona ni kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz, Chibudi, Chibude, Simba, au sio? Tunafahamu kwamba jinsi ambavyo mshikaji anazidi kustruggle katika safari yake ya mapenzi, kwa sababu mpaka hapa tulipofikia tunafahamu kwamba mtu mzima Diamond Platnumz ana watoto watatu, ambapo watoto wawili ameweza kuzaa pamoja na Zari the Boss Lady, lakini pia mtoto wake mmoja ameweza kumzaa pamoja na bidada Hamisa Mobetto. Lakini back in the business kwamba siku kadhaa zilizopita hapa tuliweza kumsikia Diamond akiweza kuongelea tetesi ambazo zilikuwa zinamsibu bidada Hamisa Mobetto kuhusiana na masuala ya uchawi, lakini pia baada yake tukaweza kumuona kwamba Diamond ana announce na kusema kwamba yeye binafsi yuko single, wala hana mtu yoyote wala hana mpenzi yoyote ambaye yuko naye kwa sasa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikweli kiliwashtusha watu wengi, mpaka meneja wake akawa anampigia kama vile debe kupitia ukurasa wa Instagram akiwa kama vile anamtafutia mpenzi na kitu kama hizo. Lakini back in business kwamba tumeweza kuona leo hii katika kuelekea katika kumtafuta mshindi wa Biko Jibebe Challenge ambayo inafanyika katika pande za Life Club, inamaanisha kwamba ni madancers ambao wanaoweza kurepresented katika kucheza wimbo wa Jibebe ambao ni Mbosso, Lavalava pamoja na mtu mzima Diamond. Ni kwamba tumeweza kuona maguest kibao, namaanisha watu ambao ni wageni ambao wameweza kufika katika pande zile pale kama wageni rasmi, ikiwemo kina Bempo Moko, namaanisha Country Boy pamoja na Moni the Central Zone, lakini pia bila kumsahau Wolper pamoja na bidada kutoka Rwanda afahamike kwa jina la Shebi Boo. Na speaking of Shebi Boo ni kwamba kama unakumbuka vizuri way back katika moja ya cast ambazo nishawahi kuzifanya ni kwamba alishasemekanaga kwamba ana mahusiano ya kimapenzi pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz. Yes. Lakini pia wakati ambapo ameweza kufika Tanzania aliweza kufanyiwa moja interview pamoja na kipindi cha Refresh kuhusiana na tetesi hizo kwamba yeye ana mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz, na akaweza kukanusha na kusema kwamba binafsi kwa upande wake ni marafiki tu. That's why ameweza kuja leo kwenye Jibebe Challenge kama mgeni rasmi katika kumsaidia ama kumsupport Diamond Platnumz, au sio? Lakini issue ambayo imezidi sasa kutrend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba kuna baadhi ya posti ambazo zimeweza kupostiwa na wawili wote hawa, namaanisha Diamond Platnumz pamoja na Shebi Boo, ambazo kidogo zimeweza kuleta utata. Watu wengi sana wamebaki wakijaji kwamba imekuwaje hapo katikati, huenda labda Diamond tayari ashafanya yake na kitu kama hizo. Na post yenyewe ni kama jinsi ambavyo unaweza kuona ni kwamba inaonekana upande wa Shebi Boo akiwa katika bedroom, lakini pia mtu mzima Diamond akiwa katika bedroom. Kwa hiyo unaweza kujiongeza mwenyewe kuweza kupata idea, lakini haijaonekana kwamba wote wawili wamekaa pamoja, lakini ni kitu ambacho kinasemekana, na sometimes unaambiwa kwamba kama yanasemwa yapo, kama hayapo basi ujue yanakuja. Kwa hiyo hiyo ndo issue ambayo kifupi kwa sasa hivi inazidi kutrend na kupop up kila kona. Nikaona isiwe kesi, nimesogeza hapa vizuri sana. Hopefully wewe utakuwa na mawazo yako kama jinsi ambavyo umeweza kumuona bidada huyu hapa Shebi Boo. Hem, niambie kwamba wewe unahisi kwamba anaweza kumpiku Zari the Boss Lady ama Hamisa Mobetto. Just drop your comment hapo chini kwenye comment section, niambie unampa max ngapi bidada huyu, kama ni kweli anaweza kuwa anatoka na mtu mzima Diamond Platnumz, umemkubali ama hujamkubali? Just drop your comments, gonga like kwenye video. Pia subscribe channel yangu kama bado, ni follow kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Mimi hapa natumia jina moja tu, yani Stefano Temvevo. Ukinifollow kule utakuwa umetisha zaidi, au sio? Na binafsi itakuwa haipendezi kama nitakuwa mchoyo wa fadhila na nikaondoka bila kukupa wewe mchongo wa maana, au sio? Mnamo tarehe 22 mwezi huu hapa 9 kutakuwa kuna bonge moja la shows ambalo linaenda kufanyika katika viwanja vya Don Bosco mitaa ya Upanga, na maanisha kwamba ni tamasha la vipaji 2018. Kutakuwa na watumbuizaji kibao pale kina Nimi, Mositi na wengineo wengi, lakini pia itakuwa ni bonge moja la fursa kwa wale wote ambao wana vipaji kuweza kuonyesha vipaji vyao. Kama wewe una kipaji cha kuimba, kama una kipaji cha utangazaji, kama una kipaji cha uigizaji, ama una kipaji chochote ambacho unaamini kwamba utaweza kwenda kukionyesha, watu wakaweza kukiona, itakuwa umetisha zaidi. Fanya kuchukua tiketi yako kwa wewe pia ambao unapenda burudani kwa kupiga simu namba 0714579857. Ukipiga kwa yule aliyoko Dar es Salaam ataletewa tiketi yake popote pale alipo, na tamasha hili linafanyika katika maeneo ya Upanga kwenye viwanja vya Don Bosco, au sio? I hope huu mchongo utakuwa na maana sana kwako, kwa wewe ambaye unapenda burudani, lakini pia wewe ambaye una kipaji, au sio? Kwa hiyo gonga like kwenye video. Binafsi hapa naweza kumalizia kwa kusema kwamba binafsi nawapendeni sana, ina mauchio. Bye.